Ndivyo hali ilivyo katika shule za maeneo ya Bonde la Ufa. Baadhi ya madarasa yamesalia kufungwa huku wanafunzi wachache hususan watahiniwa wa mwaka huu wakilazimika kujisomesha wenyewe. Hii ni kutokana na mgomo baridi wa walimu unaoendelea kote nchini. Hata hivyo, watahiniwa hao wanahisi kuwa kutokuwepo kwa walimu shuleni huenda kukawaathiri pakubwa kwenye mitihani yao ya kitaifa.
Kuanzia jana tufungue shule, walimu hawajakuja darasani. Tumejisomea sisi wenyewe, tunajisaidia, tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Tuko na exam yenye inakuja na hatuwezi jiweza sisi wenyewe.
What I would like to urge the government is that they should look into this matter nini faster, because our fellow pupils from private schools are going on with studies, and at the end of the year we are going to do the same exam.
Watahiniwa hao wanadai kuwa hawajakamilisha mtaala kabla ya mtihani wa KCPE. Na katika kaunti ya Isiolo hali ni ile ile, shule zimesalia kufungwa huku wanafunzi wakilazimika kurejea nyumbani kutokana na mgomo huo baridi. Walimu katika kaunti hii wanasisitiza kuwa ni hadi pale watakapolipwa nyongeza ya mishahara yao na mwajiri wao. Mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a amewataka walimu kufanya kikao na serikali ili kujadili kuhusu nyongeza hiyo ya mishahara yao.
What we'd like to say is they give this nation a chance. We see, we sit down and reason together. They go back to school. The children are waiting to be, it is their that time when they sit for their KCPE and KCSE. They are needed in their schools. And they should stop arm twisting the government as for now. The budget process ended. The budget was read. They were given the increase the government was able to give them. As for now, they know the nation does not have the money. And they are part of this nation. They are part of Kenyans.
Mbunge huyo aliyesema hayo huku shule katika kaunti ya Kiambu zikisalia bila wanafunzi. Chama cha walimu nchini KNUT kinatarajiwa kufanya kikao wakati wowote hii leo ili kuzungumzia swala hilo la walimu. Diana Kendi, QTV.